Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Mwijaku ameweza kuvagaliwa na mbea mwenzake, rafiki yake wa karibu ambaye ni Juma Lokole.
Mwijaku na Juma rafiki yake. Yeah, kweli.
Juma Lokole anasema upuuzi ambao Mwijaku aliweza kufanya kwa Tanasha.
Kwa Tanasha.
Yeye anasema hivi, kwanza ngoja kwanza niwape hii kwanza. Kwanza unajua kuna watu ambao hawaelewi. Mwijaku pamoja na Tanasha walikuwa na kesi.
Yeah.
Kesi yao ilikuwa ni kubwa sana kwamba Mwijaku anang'ang'ania mtoto ni wa kwake wakati ni wa Diamond Platnumz, au sio?
Mwijaku kung'ang'ania mtoto wakati ni wa Diamond, kwa hata nchi nzima inajua, Afrika Mashariki wanajua, umeona. Lakini Mwijaku akang'ang'ania kwamba yeye damu yangu bana. Na mambo yako vizuri, tunaongea kwenye simu. Anapiga kila siku simu, anapiga simu kila siku tunaongea, damu yangu ile.
Damu yangu ile.
Unaona? Vitu kama vile. Kwa hiyo bana Tanasha akawa na kitu kilikuwa na mboa. Sio yeye tu Tanasha, Watanzania, wana East Africa wote walikuwa wanakeleka na ile issue, umeona?
Yeah.
Mpaka afikia sasa Tanasha anatuma lawyer wake, anapeka barua mahakamani, wanamchukua kwenda kujibu sasa Mwijaku, kwa nini unaanganiza mtoto wa Nasibu au Nasibu Junior ni mtoto wako? Wakati unajua kabisa sio mtoto wako. Hebu tudhibitishie leo mahakama kwamba kweli ni mtoto wako.
Akaruka.
Akaruka, hapana, unajua sisi watu wa Kigoma tunasema sisi katika dini Waislamu ambao tunajua kwamba ndugu wa Muislamu ni Muislamu. Kwa sisi katika dini na sisi wana Kigoma, yani akaanza kujikanyaga vitu kama vile, unaona?
Lakini akujikanyaga Mwijaku, mi kitu ambacho nimegundua ni kwamba Mwijaku alisema fresh.
Yeah.
Yeye Mwijaku alisema kwamba yeye ni mwana Kigoma na anaishi Kimila, haishi kimjini mjini.
Kimila.
Oh bwana, mimi nimekuja Dar niachane na mira. No. Anasema watu wa Kigoma wote ni ndugu.
Okay.
Diamond ni mtoto wa Kigoma, yeye pale alipo ni mtoto wa Kigoma. So kama Diamond ana mtoto, yule mtoto pia ni wake. Lakini vile vile kiimani, yeye kama Muislamu, mtoto wa mwenzako ni wako.
Lakini alivyokuwa na
Vile vile tena akasema yule mtoto kusema ni wa kwangu kwamba ni damu yangu, sio biological but ni damu yangu kwa sababu Diamond ni Manyema na yule mtoto ana chembe chembe za Umanyema na mimi ni Manyema, kwa hiyo ana damu yangu ya Kimanyema.
it's not biological.
Kwa hiyo unaona?
Sasa alifanya anajibu kisiasa, unajua ni ujanja ujanja fulani ambao angemkazia mahakama angejibu vingine kabisa.
Kwa design kama alijibu kisiasa.
Unajua hizi zile wanachezea viboko mahakamani, unaambiwa sasa ndio anatusumbua huyo, mpige ile viboko kwanza vinne huyo. Kwa akisema, naongea ukweli na alikuwa na maisha nini? Unajua bana Mwijaku alizingua of course.
By the way ni kwamba Juma Lokole pia akaweza kuzungumza ya kwake bwana kwamba kuhusiana na hilo sakata la Mwijaku au brother Mwijaku kutamka hivyo kwamba yule mtoto ni wa kwake, familia ya Diamond haikuwa inachukulia poa hilo jambo.
Yeah, kweli.
Na Juma Lokole pia anasema kwamba mimi mwenyewe binafsi nilishamuonya mara nyingi sana Mwijaku, Mwijaku unavuka mipaka. Sote ni waongeaji wa Insta, sote sisi ni waropokaji, sote sisi ni wambea, lakini unavuka mipaka ambako maisha ya Insta ni ya Insta.
Yeah, kweli. Yeah. Maisha ya Insta baki Insta.
Kuna maisha halisi baada ya maisha ya Insta.
Yeah, sure.
Juma Lokole anadai kwamba wale watu ambao alikuwa anawafurahisha kipindi cha mwanzo, kipindi wanasema kwamba huyu mtoto ni wangu, huyu mtoto ni wangu, watu walikuwa wanafurahia.
Mnafanana bana.
Ni kweli mnafanana sijui nini. Yaani watu wanafurahia. Unaona Watanzania walivyo wanafiki.
Yeah, wanafiki sana.
Lakini mwisho wa siku baada ya Mwijaku kumfika shingoni, Tanasha anataka kumpeleka mahakamani, ndo Mwijaku hao hao watu ambao walikuwa wanamfurahia, waliokuwa wanafurahia, akasema pumbavu kabisa huyo, funga kabisa mbwa huyo.
Wakamwambia funga huyo. Funga miaka 30 au unanyongeza juu. Sisi hatujui anadharau sana, atanganiaje mtoto ambaye sio wake. Kwa hiyo bana Mwijaku ndo ile akawa Mungu amemsaidia akajishusha, unajua anasema kwamba ukiwa mnyenyekevu hapa duniani maisha ni matamu sana.
Akajishusha. Kweli.
Baadaye kuna alishuka akaomba msamaha kwa kuwa amemuelewa, lakini yeah.
Akaita na waandishi wa habari na hiyo issue ya waandishi wa habari unasikia ni kwamba kuna issue moja hivi hata leo pia Juma Lokole ameweza kuulizwa kwamba nasikia bwana Mwijaku alienda kule nyumbani kwa Mama Diamond akamuomba msamaha bwana Mama Diamond amsaidie kwamba msamaha pia kwa Diamond, yaani familia yote ile wamsamehe na nini.
Yeah. Okay. Yeah. Sure.
Mama Diamond akasema mimi siwezi kukusamehe, ulikoyaanzishia kayamalizie kule kule.
Kamalizie huko kabisa.
Kwa maana yake ni kwamba Mama Diamond alimkazia jamaa bwana.
Yeah, kweli. Kwa sababu unajua angesamewa na Mama Diamond sawa, au Diamond mwenyewe au Tanasha, Pasipo kwenda public kwa watu kajitangaza kwamba isee bana, nilichokuwa nakiongea mtandaoni is not correct, ni sio sahihi, ni uongo. Manake watu wasingemchukulia hivyo, unaona, kwamba asema kwa ikabidi sasa aruhusiwe kwamba nenda kwanza kaambie kule kwa ulipokuwa unatangaza, kawaambie wale kwamba isee ni uongo bana nilichokuwa nakiongea, kwa sababu angemsamia mamake Diamond, tungekuwa sisi raia huku tungekuwa tunajua tu huyu bado anasemaga bana mtoto ni wa kwake bana, unaona.
Kweli.
Sisi tungeendelea kuamini kwamba ni mtoto wake. Unajua kuna watu wengine ambao wanaelewa mdogo wanaamini kwamba kile kinachoongelewa wanaweza kaamini kwamba hiki ni kweli bana, unaona wanafanana, unajua hata kile kichwa nini watu wana zoom macho, mtoto akiwa amekaa hivi na yeye anapiga mapicha vile vile, wakawa wanaamini kwamba kwa mtoto huyu atakuwa ni wa nani, wa Mwijaku.
Mwijaku.
Umeona? Kwa hiyo yeye mama Diamond kumwambia nenda kaombe msamaha wale uliokuwa unawatangazia, alifanya kitu cha maana sana.
Kweli, eh?
Ndio maana hata yeye alikuja akaja moja kwa moja akaita waandishi wa habari, walifika kweli, naye akatangaza mbele ya watu kwamba isee mimi nilikuwa natania.
Yaani akamwambia wale wale ambao alikuwa anawatangazia
kwamba yeye mtoto wake, akawaambia na watu wakaona kweli ameita conference na watu wakaamini kuanzia usiku kwamba sio mtoto wake.
Kweli.
Yeah.
Na unajua bwana, wanasema maneno umba. Mtu unaweza ukawa unasema kitu ukazania wewe unaongea kwa kufurahisha jamii yako, lakini kumbe kuna wengine ambao wakachukulia serious. Alafu yule mtoto akaja kukua, akakuta yale maneno, bwana ni hivi na hivi na nini na nini, si unajua zile.
Huyu hapa ndo babako, unaona?
Inakuwa ni kitu Inakuwa ni unaona mnafanana.
Unaona mnafanana Unaona hadi kichwa. Babako huyu. Vitu kama hivyo sasa inakuwa ni hatari sasa.
Mtoto anashindwa kuelewa Baba ni nani sasa?
Anashindwa kuelewa. Babangu ni huyu, huyu mbona
Mwijaku au Diamond?
Diamond nasikia alishawahi kuchukua matuzo huko back the days huko alikuwa ni star sana babangu. Alafu tena huyu mbona nasikia ni mtangazaji, alikuwa ni mtangazaji. Sasa babangu ni nani kati ya hawa yani? Unaona? Kwa bora sasa ishajisafisha na interview itabaki ipo kwa watu kwamba alijisafisha. Kuna watu wanazo miaka yote itaishi, umeona? Hiyo uliotoa hiyo press conference aliyoitisha watu na akaomba msamaha.
Na watu wameshamuelewa pia.
Na watu washamuelewa.
So Juma Lokole anadai kwamba yeye bwana alikuwa ameshamuonya Mwijaku. Kumbe wao wanaonyana bwana.
Yeah, wanaonyana
Wanaonyana bwana, wewe usipitilize mzee baba.
Kile sio kwamba Je, ungekubali kama rafiki yako kwamba alisema kwamba atachukua mafollowers wake na mashabiki zake akiendapo Tanasha atakata kumpa msamaha, mtapiga magoti paka Kenya mkaombe msamaha, utakubali?
Usipitilize mzee baba.
Amemruka bana, akasema mimi siwezi.
Mimi siwezi.
Angepiga mwenyewe na tumbo lake lile. Mimi siwezi bana. Mimi siwezi kuingia kesi ambayo kaianzisha yeye mwenyewe afu na mimi nipiga magoti paka Kenya. Angetafuta ambao wanaendana naye akili wakafika mpaka Kenya na wanaenda kuomba msamaha. Kwa hiyo yeye amemruka bana.
Amemruka.
Asingeweza kufanya upuzi.
Kwamba magoti angepiga mwenyewe na tumbo lake.
Angepiga yeye na tumbo lake. Afu ndo akamuona sasa ametokea wapi. Tembea mpaka Kenya.
Lakini Tanasha bwana akawa tu mpole jamaa, Tanasha akafanya interview na akasamee, na amesema mwenyewe kwamba bwana akasamee nini, kama mtu kaomba msamaha basi haina budi kumsamehe.
Always na Mungu anasema kwamba mtu atakapokuomba, Yani mtu akikosea mara ya kwanza, mara ya pili, yani alafu akaja kuomba msamaha, wewe msamehe tu.
Samehe mara 70.
Kwa sababu Mungu alitolega mfano kule, kwa sababu jamaa alikuwa amekosewa bana, akaenda akamwambia huyu jamaa bana amenikosea, akasema hivi msamehe. Tena jamaa yule akakosewa tena, akarudi kwa Yesu akamwambia bana tena kanikosea huyu jamaa. Akasema msamehe tena, akarudi akasema sasa leo ni mara ya tatu sasa ananikosea. Akasema kwa kurahisisha tu Yesu akasema hivi, samehe saba mara 70, maana yake usamehe mara 490 kwa siku.
Kwa wale ndugu zetu wa Kristo wale.
Kwa Kristo wale. Ya, samehe mara 490 kwa siku. Mara 490 parefu na Kristo mara 490. Kwa hiyo samehe tu always, maana yake ni
Maana yake hapo ni kusamehe tu. Wewe kila kitu samehe, au sio?
Tanasha alimsamehe, maisha acha yaendelee mengine. Yeah, of course, ndio hivyo.
Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole kaweza kukizungumza? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe, basi na yenyewe ibonyeze pia, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.